Huku baa la njaa likiendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali nchini, wanafunzi kutoka shule ya msingi ya Ekongu huko Narok iliyoko Amboseli katika kaunti ya Kajiado wamenufaika na msaada wa chakula kwa hisani ya kampuni ya maziwa ya Brookside kwa ushirikiano na hoteli ya Serena. Msaada huo ambao ni pamoja na unga na maziwa unajiri wakati visa vya watoto ambao wanaendelea kuacha masomo kutokana na makali ya njaa vikiripotiwa. Mwalimu mkuu shuleni humo Isaac Sentako amesema msaada huo utasaidia kuwarejesha wanafunzi ambao walikuwa wameacha kuhudhuria masomo. Licha ya serikali kuu kwa ushirikiano na ile ya kaunti ya Kajiado kuendelea kutoa msaada kwa wakazi walioathirika, wito unazidi kutolewa kwa mashirika ya kutoa misaada kupeleka vyakula zaidi shuleni kuhakikisha kuwa watahiniwa wanaojiandaa kwa mtihani ya kitaifa hawaathiriki.
Figo na kiangazi imetusumbua sana mpaka sasa ng'ombe zinakufa nyumbani, unakuta hata watu familia zingine watoto wameshinda kwenda shule.
Ile chakula kidogo tuko nayo inaliwa tu jioni, lakini mchana watoto wanakunywa uji, na saa ingine tunaweza skip hiyo uji ndio tupate asubuhi.
As we all know that we are about the national exam period, we just wanted to make sure that the candidates are well taken care of and also the other children.
This is just one of quite a number of schools within the county that are suffering and struggling. So any help is needed, and all of it will go a long way.